Nani Tungaraza. Karavati zile Tungaraza akasema kwamba karavati zenu tuko tayari kuzirudisha, lakini kipindi hicho tayari kulikuwa kumeshavamiwa hapa.
Tungaraza ni nani?
Tungaraza ni meneja wa injinia wa mradi wa DMDP.
Alikuwa engineer wa TARURA.
Ehe. Sasa wakati huo anakuja hapa, tulimwita mpaka hapa na mzee Ngoti kuja kucheki, akasema niko tayari kurudisha makaravati, lakini kuna vibanda tutaweka wapi makaravati yenu? Pamoja na hivyo tukaweka kikao cha dharura. Kuweka kikao cha dharura tukapeleka mipango miji. Tukapewa afisa mpango miji anaitwa Deuji. Kaja naye mpaka hapa, wakati huo ni kibanda kimoja tu hapa. Akazungumza na huyu mama akasema mimi nimewekwa. Afisa mpango miji akaweka notice, akamwambia naomba siku 14 umeondoka na barua aliyokuweka hapa umpe alete hapo ofisini. Matokeo yake hakuna chochote kilichofanyika, wala yule aliyopewa barua hakufika kule. Tumekaa kama baada ya miezi kadhaa ndio akaja huyu mwingine sasa wa pili. Kuja huyu mwingine wa pili ikabidi nitoe tena taarifa kule kule. Nilipotoa kule ikabidi sasa washirikiane na Ubungo. Walivyoshirikiana na Ubungo wakamchukua Fadhili pamoja na Deuji, wakaja hapa wakaangalia mazingira hapa. Baadaye wakasema tutalifanyia kazi. Baada ya miezi kadhaa Fadhili akaandika barua. Kuandika barua huyu kijana akasema kwamba ana dokumenti za hapa. Kabla hajaandikiwa barua akasema nazo, akaenda ofisini kule. Zilivyoangaliwa zikaonekana ziko tofauti. Akaambiwa hapo uondoke mara moja na usifanye kitu chochote kwa sababu hilo eneo ni la wazi na ni huduma kwa wananchi. Barua akapewa, barua diwani, barua mtendaji kata na nyingine sisi wananchi tukawa tunazo na mimi hapa ninayo. Baada ya na hapo aliambiwa asifanye chochote. Akaanza sasa kupanda michongoma na kuimarisha mabati na kuweka hilo geti. Tukatoa taarifa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akaja na wajumbe wake akaambia, wewe kijana, kuna barua ulipewa stop order na uondoke. Ni kwa nini bado unaendeleza kufanya huduma humu ndani? Matokeo yake akakimbilia polisi kwenda kutengeza mazingira ya kesi. Mwenyekiti na wajumbe wake wakakamatwa wakatiwa ndani. Walipotiwa ndani, mzee Ngoti ndo alikuja akatolea dhamana. Baada ya kuwatolea dhamana, likawa ili swala sasa. Mimi kipindi hicho lakini nilikuwa nimesafiri. Ila tu nilikuja nikaambiwa nisafiri nje ya nchi.
Kwa ufupi sana.
Kwa ufupi mheshimiwa, ili eneo ni la wazi. Eneo hili huduma yote tunaipata hapa. Ukija sehemu hii tunaona hapa hakuna parking. Gari ikija kama ni mgonjwa, basi moto uchukue mgonjwa kule, aidha uchukue maiti. Unaona? Hapa ni mahali ambapo hatarishi. Vizuri, mimi nilikuwa niko chuo cha usafirishaji, idara ya transport.
Wewe si ndo afisa ardhi? Kesho mje mtoe mabati, mpeni siku 7, zikiisha mpeni siku 7 zingine, ndani ya siku 14 hao wamehamisha maeneo yake. Tumemaliza.
Asante.
Wewe tumemaliza hilo.
Wote ni eneo lote hili.
Wote eneo hili mlilozunguka lote nimewaita, mmeshindwa kuja, mnaniletea uhuni.
Eneo lote.
Sisi
Nauliza, nimeuliza nani mmiliki, umesema sio wewe.
tumekabidhiwa na manispaa ya Kinondoni.
Nasema hivi, sasa hapa sio Kinondoni, hapa ni Ubungo, na kwa kuwa eneo hili ni Ubungo, mimi ndo mkuu wa wilaya ya Ubungo. Eneo mlojenga ni hifadhi ya barabara. Basi ndo unaondoa. Hujajenga unaondoa, tumemaliza, full stop. Ndo tafsiri yangu, watu wa ardhi walitakiwa watusaidie.
Naam.
Hayo masahihisho kwa nini alikuja kufuta barabara ya umma yakatengeneza kiwanja
Yes. Sasa hayo, yes.
kwenye mipango miji? Hii wewe huwezi kunisaidia.
Naam, ndio nisema kwamba hayo ni wataalamu.
Hii watanisaidia watu wangu wa mipango miji, ndio maana wanaongozana na mimi kwenye, sababu mimi ninachojua hii miaka yote ilipopimwa ilikuwa ni barabara.
Naam, ndio. Ndio.
Na barabara zinaonekana, zinajulikana, barabara za Dar es Salaam, kwamba haiwezekani hapa kiwanja hiki kikaenda afu huku kusiwe viwanja.
Sawa.
Yaani kwa tafsiri kwamba kiwanja kama kinaishia pale, yaani hii nyingine inakuwaje barabara isiwe viwanja vya watu? Na kama pale kunaishi kule ni kiwanja, kwa nini kule ni barabara hapa pakawa kiwanja? Na kama hapa kuanzia pale, si kanisa linaishia pale kwenye magari kule?
Ndio. Kuna bado ni lini kanisa la zamani la awali linaloenda kwenye kile choo kule nyuma.
Kwa hiyo okay, let's say kwamba mwisho wa eneo la kanisa kuendelea, si kuna njia imepita.
Ndio.
Sasa njia makazi, lakini inawezekana watu wamefuata barabara, kwa sababu hii nchi, ndugu zangu, mipango miji imepangwa toka mwaka baada ya kupata uhuru tumepanga kila kitu chetu.
Ni makazi ya watu pia yanaendelea.
Sasa isije ikawa wananchi ni kama maeneo mengine tu.
Sawa.
Inawezekana mwenye nyaraka wakati wanapima wamepima. Sasa ndio maana nitaka kujua hati yetu inasema eneo la kanisa lina ukubwa wa kiasi gani, urefu na upana.
Yaani nisema kama itahitajika tunaweza tukaileta tu.
Kwa hiyo mimi niombe jambo hili liwe la kisheria.
Ndio. Sawa.
Lisiwe la kimakubaliano.
Sawa.
Leo diwani yupo, leo mwenyekiti wa mtaa yupo, leo watendaji hawa wapo. Mimi nimeona kwenye mitaa hii ya Sinza watu uongozi ukibadilika unakuja mwingine, wanaokuja wanasema hiki sio eneo lenu, ili eneo ni la fulani. Kwa hatuwezi kuruhusu vitu hivyo vikakaa kwa utashi, vikae kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo na katibu tawala Fadhili mwenyewe pamoja na wewe pamoja na nitatengeneza timu kama ile iliyofanya pale Big Bond, itakuja kuangalia ukweli wa hili jambo, ili kama mtatukibaini ni eneo lenu sasa itawapendeza nyie kwa utashi.
Sawa. Ndio.
Kwamba whether turudishe au muamue kubaki.
Sawa.
Lakini ikibainika ni eneo la serikali, ni barabara, basi tuwaombe tu kwamba kwa kuwa pale tulisharidhia mkarudi huku, liendelee sasa kuwekewa mipaka yake ya kiserikali na iwe barabara ya umma itumike kwa ajili ya barabara.
Sawa.
Lakini nawapongezeni kwa utayari wa kuamua kwamba tunaweza tukakaa tukalimaliza jambo hili katika hali ya kawaida bila kutengeneza chaos. Hiyo ni jambo la kiungwana sana.
Nashukuru sana.
Na sisi tunaomba muombee sana Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunamwombea.
Muiombee nchi amani.
Ndio.
Na muombee hapa maendeleo yaje.
Naam.
Mna changamoto nyingine?
Hapana, labda nikutoe hofu mkuu wa wilaya.
Ndio.
Sasa ni vyema nikuombe mkuu wa wilaya, hawa majirani zetu walete hati zao.
Sasa hapa kuna mgogoro, mimi naridhia hilo, lakini kuna mambo mawili.
wakati wa huo kumalizia wa mwisho Naam.
Kuna mgogoro baina ya barabara ya umma na kanisa.
Naam. Naam.
Hakuna mgogoro wa nani mmiliki wa hati hizo.
Naam.
Yaani hoja yangu ni nini?
Ndio.
Mchungaji na mtumishi wa Mungu.
Naam. Naam.
Ni kwamba mimi ninachoangalia ni barabara.
Safi kabisa.
Siku ikitokea na wenyewe tunauangalia uhalali wa eneo lao, ndio tunaweza kuambia wananchi leteni hati.
Naam.
Huo tunakwenda kuanzisha mgogoro mpya.
Sawa.
Mgogoro uliopo hapa ni barabara ya umma dhidi ya mipaka ya nyumba yetu ya ibada.
Tupo pamoja.
Na hii sio yenu, hii ni yetu sote wananchi wote.
Naam, naam, tupo pamoja.
Nyinyi ni custodian tu.
Ya, nachomaanisha mkuu wangu ni kwamba barabara si iko hapa kati.
Ndio maana nasemaje?
Yes.
Timu yangu nitakayoiunda itakuja kutafsiri na itajua kama na wao pia wameingia kwenye eneo la barabara, tutaona.
Asante sana. Asante sana.
Lakini kama na nyinyi pia mmeingia tutaona.
Safi kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani jambo hili hilo unalosema hilo sasa hivi jinsi mlisharidhia, lakini Unaona kwamba wanaibuka wengine Wakaraise Na nyinyi mkapata taharuki.
Tumeridhia kabisa. Naam. Naam. Naam.
Sasa hiyo hiyo taharuki inaweza ikawa kubwa baadaye, mkaja yale makubaliano mkasema kama ndivyo hivyo, hem turudini kwenye eneo letu.
Sawa. Sawa.
Ndio maana jambo hili sitaki liendeshwe katika maeneo hayo ya utashi, Liwekwe kisheria.
Ni vizuri kabisa. Naam. Naam.
Na nyinyi mnaokuja huku mnipe taarifa.
Naam.